Ndio.
Okay. Uya kuniona?
Hapana.
Nani amekuleta?
Kuja na dada yangu.
Oh, Pendo. Ni dadako?
Ndio.
Njoo hapa mbele. Ninyoroshe mambo yako. Kama ya hela. Nani ambaye ana hela kabisa kabisa leo? Nimuunganishie haraka. Na kuunganisha haraka haraka unaenda kupata, si ndio? Bwana ananiambia niko kwa sababu naona unaogelea kwenye bahari. Na huko bahari ya mbali sana, na kuona huko huko ndani ya bahari. Maji yanataka kukunyonga. Roho Bwana akanionyesha mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, na yeye naona ameshikilia kitu kama dari, anaandika kama mtu ambaye anarithisha mtu, anasema kama anaondoka, kama anakufa. Na nikimwangalia yule mtu sio wa kwako, nikiangalia haupo naye, nikimwangalia upo naye. Yaani namuona yule mtu tayari umeshatengwa naye katika ulimwengu wa roho. Nikimwangalia kama uko naye, ni kweli? Kwa kweli nini? Hauko naye sasa. Yaani mwangalia kama uko naye katika ulimwengu wa roho, picha ambayo naisoma uko naye, hauko naye, uko naye, na nikaona kama mtu ambaye anaandika kitu kama kumwaga mtu. Yaani alikusudia vitu kama anaandika, anarekodi, anaondoka. Bwana akanionyesha akaniambia kuna roho ya mauti ambayo inawafuatilia wote wawili. Wewe kuna wazo ulikuwa unaliwaza kwamba sijui nijiue, sijui nikule sumu. Sijui nikule sumu. Sijui niue, nijiue tu, sijui nijiue tu, sijui nijiue tu, sijui nijiue tu, sijui nijiue tu. Sina thamani yoyote, sijui nijiue tu, nijiue tu, nijiue tu. Bwana akanionyesha hiyo roho iko pia kwake. Na saa nyingine kuna wakati anataka kula vitu. Kuna vitu ambavyo alikuwa anataka kula, yaani anachanganyikiwa. Bwana akanionyesha wakati unafanya hayo unakusudia, nikamwona ambaye ni mwanajeshi. Namwona mwanajeshi anakuja. Namuona anazuia mtu asifariki. Mwanajeshi. Hiyo picha Mungu ananiambia ni mimi nilimwendea katika ulimwengu wa roho, nimzuie asije akafa. Nikaona katika tumbo lako kuna kitu iko tumboni kinatembea. Na nikiangalia kuna damu ambayo imewahi kumwagika kama kwa kutoka kwa mimba au mtoto. Nikaona damu iko chini. Umemtesa eh? Umepatikana leo. Wewe ndio umemng'atia meno, si ndio?